The next performer coming out of stage, every time this guy hits the stage, it's electricity, it's fire, it's performance, it's another level. We came from Nigeria, we go to Tanzania right now. Ladies and gentlemen, look at your chain, look at your jewelry. If you want it to be diamond, if you want it to be platinum, are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz. Let's go. Diamond Platnumz, let's go.
Ladies and gentlemen, kama kawaida back on the business. Mimi naitwa Ynation na hii inaitwa Suge Online Television pale mjini YouTube. Hakikisha kuwa umesubscribe, lakini pia utakuwa una comment na kushare. E bwana, hii inaitwa Story 3 kutokea hapa hapa Suge Online Television. Mimi naitwa Ynation, nitakuwa nakuletea yale mastori yote kutokea Bongo mpaka mbele ambao wanakuwa yana trend kinoma noma. Na leo kutokea Story 3, mimi leo nakudondoshea matukio yote ambayo yali happen usiku wa jana katika usiku mkubwa wa Afrika, usiku wa show ambayo ilikuwa ikisubiriwa na Watanzania wengi, usiku ambao unaitwa One Africa Music Fest. Ni festival ambayo ilifanyika katika ukumbi wa Festival Arena Dubai Festival City, ambaye ni host alikuwa ni Bank W. Usiku huo ulikuwa ukinogeshwa na mastaa mbalimbali kutokea Afrika, lakini macho ya Watanzania wengi na wa East Africa yalikuwa ni kwa wasanii waliochaguliwa kwenda kuitumbuiza jukwaa hilo wakitokea Tanzania, na wasanii waliokuwa wamechaguliwa kwenda kutumbuiza usiku huo wa One Africa Music Fest kutoka Tanzania alikuwa ni Lina, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Nandy, Vanessa Mdee, lakini pia baba lao Diamond Platnumz pia ndani. Na ndo ulikuwa usiku ambao mastaa kutokea Tanzania ilibidi waoneshe uwezo wao wa kuperform pale, tuone namna gani wanaweza kufanya show kubwa kwenye mastaji makubwa kama yale pale ya One Africa Music Fest ambao ilifanyika mjini Dubai. Tukianza na msanii Linah Sanga Lina ambaye watu wengi walikuwa wakimhofia sana kutokana na uwezo wake, kutokana na alikuwa hana hit song nyingi ambazo anaweza kuperform jukwaa kubwa kama lile pale, watu wengi walikuwa wakiweza kuhofia, lakini Lina alipanda kwenye stage na alionyesha uwezo wake mzuri wa kuimba. Kama tunamfahamu Lina, sauti yake ni nzuri kwenye kuimba, aliperform na ilikuwa was so lit, na nyimbo yake ambayo aliperform ile remix ambayo alifanya na Diamond Platnumz, ile nyimbo yake inaitwa Kizaizai, ilikuwa was so lit, aliimba pale mwanzo mwisho. Lakini pia msanii mwingine kutokea Bongo Tanzania anaitwa Nandy the African Princess. Kama tunavyoelewa Nandy kibongo bongo anafanya vizuri and of course hata East Africa pia yuko fresh. Lakini pia naye alikuwepo katika usiku wa One Africa Music Fest na alifanya vizuri, alipanda kwenye stage pale na bendi nini, aliimba live na ilikuwa so amazing. Kama tunavyoelewa Nandy nyimbo zake ni nzuri sana kwenye kuimba live, kwa hiyo aliperform pale live na crowd lilishangilia vya kutosha kwamba alionekana ni mtu mwenye uwezo wa kufanya vizuri na alifanya vizuri, alido better. Kwa hiyo tunasema kwamba congratulations to Nandy. Na msanii mwingine wa kike kutokea Bongo ambaye alipata nafasi ya kuperform katika usiku huo wa One Africa Music Fest anaitwa Vanessa Mdee. And of course Vanessa Mdee ukimtizama sasa hivi ni kama anavuka level fulani hivi, anakuwa international sana. And of course alipata nafasi ya kuperform katika jukwaa hilo la usiku ambao lilifanyika Dubai, na alichokifanya Vanessa pale ilikuwa ni kutudhihirishia kwamba kweli yeye ni international artist. Maana yake alichokifanya pale balaa lilikuwa sio la kitoto, lile shangwe ambao alikuwa akimpa raia ilikuwa ni balaa sana. Lakini pia Vanessa alipanda na bendi, aliimba na bendi pale live bwana, ilikuwa ni noma na nusu. Na ukiifuatilia hiyo list ya mastaa kutokea Bongo ambao walipata nafasi ya kuperform katika usiku huo wa One Africa Music Fest, utagundua pia kuwa tulikuwa tuna wanawake watatu, lakini pia wanaume wawili. So unaweza kuona kuwa kibongo bongo wanawake wanapata mashavu ya kutosha, lakini pia wanafanya vizuri, ndio maana wanapata mashavu. So kibongo bongo wanawake wako vizuri. Na kwa upande wa wasanii wa kiume waliopata nafasi ya kuperform katika jukwaa hilo la One Africa Music Fest, alikuwepo Diamond Platnumz, lakini pia alikuwepo Harmonize. Kwa upande wa Harmonize bwana, haikuwa kinyonge, pia aliperform bonge moja la show, huwezi kuamini. Mangoma yake kadhaa alilia pale, Uno ngoma lake jipya lililia pia, lakini pia hakuwa kinyonge, alikuja na surprise kutokea nchini Nigeria, jamaa kuitaga Young Styles alipanda naye pale juu pia, jamaa kuwepo kwenye list, lakini alimchukua pia akapanda naye pale kwenye stage, wakaperform pamoja ngoma lao lile linaitwaga Oyoyo, ile ngoma jipya, lakini pia ile ngoma la Fire West yale ambayo alifanya kipindi kile Young Styles na Harmonize pia ililia live, lakini pia Young Styles alipata nafasi ya kuperform ngoma zake zingine ambazo ni hit song, na bila kusahau ngoma zake mbili ambazo alifanya na Diamond Platnumz kipindi kwa WCB. Harmonize pia aliziperform ile ngoma ya Bado, lakini pia kwa Ngwalo ambao ndo hit song kwa muda wote kwa Harmonize pia aliperform pale live. Kwa hiyo show ilikuwa ni bonge moja la show kutoka kwa Harmonize.
Tukija kwa upande wa jamaa anayefanya vizuri sasa hivi Afrika, yani hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Jamaa show yake ilikuwa ni bonge moja la show kuwahi kutokea. Kwanza kabisa ile introduction aliyopewa na MC wa tukio hilo, jamaa kuitwaga Bank W. Bwana, ilikuwa ni bonge moja la introduction lenye maunyama na maheshima yote, lakini pia Diamond Platnumz akataka kuwasilishia kuwa hilo la introduction sio kama akapendelewa wala nini, ule unyama wote akaufanya pale stejini, lakini pia naye hakuwa kinyonge. Rayvanny kama surprise pia akawepo kwenye show, Tetema likapigwa pale live bana, ilikuwa ni bonge moja la show kuwahi kutokea na mahit song kibao yalilia pale nyuma stage, jamaa akiwa na madancers, yani ilikuwa ni bonge moja la show kuwahi kufanyika kwa Diamond Platnumz. Alitaka kuzidisha umma kwamba yeye kweli sio mtu wa mchezo mchezo, yeye kweli ndo Simba, kweli yeye ndo Lion. Balaa ilikuwa ni noma noma. Lakini shukrani ziwaendee Watanzania waliokuwepo Dubai kuhakikisha kuwa wanawapatia nguvu wasanii wetu ili waweze kuperform better. Manake shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa wasanii wetu, kwa tunaona kwamba vibe ilikuwa la kutosha sana. Lakini pia shukrani zingine ziende kwa wasanii wenyewe ambao walipata nafasi ya kuperform katika jukwaa hilo, walifanya vizuri, walionyesha uwezo wao na shangwe ilikuwa la kutosha sana. Lakini naamini next time ikija na sisi tutakuwa na wasanii wengi, kwa sababu ukiangalia Nigeria ile show ya jana wasanii walikuwa ni wengi sana, zaidi ya 9 kama so 8, lakini sisi tulikuwa watano tu. Lakini naamini next time na sisi tutakuwa wengi hata zaidi yao, kwa sababu naamini Tanzania tunaweza. Bwana, hii inaitwa Story 3 kutokea Suge Online Television. Ulikuwa na mimi Ynation mpaka kufikia hapa bwana, mimi na sign out. I'm out.